Wa min aqwali, akasema min aqwali ahli alilm fi du'a aljamai dubura almaktubat, miongoni mwa kauli za wanazuoni zinazoonesha usunna wa kuomba dua kwa pamoja baada ya sala. Faqad dhahaba jamhur ahli alilm ila mashru'iyyati ad-du'a aljamai dubura almaktubat, jamhuri ya wanazuoni wameendea katika kauli hiyo. Wa huwa madhhab ash-Shafi'iyya wal Hanabila, ndio madhhabi ya Kishafi anavyosema, ya Kihambali anasema hivyo. Wa huwa qaul fi madhhab al-Hanafiyya wal Malikiyya, na katika madhhabi ya Hanafi na Maliki ipo kauli, inamaanisha wao wana kauli zaidi ya moja, lakini ipo kauli inayosema kuwa hicho kitu ni sahihi. Wadhaba ba'dhum ila karahiyat, lakini kwenye madhhabi ya Malik wako waliosema ni karaha. Wa huwa qaul fi madhhab al-Hanafiyya wal Malikiyya, ipo kauli hiyo, lakini kauli ya jamhuri inasema kuwa dua al-jamai ni sunna na ni mashruu baada sala. Wa ilaika baadhi aqwali ahli alilm fi dhalika, anasema na ninakutajia baadhi ya aqwali za wanazuoni kwenye hayo. Min aqwali alhanafiyya, katika kauli za wanazuoni wa kihanafi, wa fi tatar khania wal siaoni nzuri hizi hati, si nzuri wallahi, wal qania wal ashbah wal ishtighal bi qira'ati al-Fatiha aula min al-ad'iya المأثورة في أوقاتها ومن الأوقات المأثورة أدبار الصلوات، إذ ورد أدعية كثيرة أعقاب الصلوات عن سيد السادات عليه أفضل الصلاة وأكمل التحيات. Inawezekana ni jina la kitabu hii At-Tatar Khatia au Khania, inawezekana ni jina la kitabu. Wakataja humo ni miongoni mwa dua ambazo zilizokuwa zimepokewa almaathura ni zile ambazo zinazosoma katika salawat, idh warada adiya kathira aqaba salawat, zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika akwali kwenye kitabu hicho hicho, wa qiraat al-Fatiha ba'da al-maktuba li ajli al-muhimmat makhafatan mukhafitatan wa jahran, yani kusoma kwa siri na kusoma kwa jahra, maa al-jam'i makruha, sawa eh? Pamoja na kusoma kwa pamoja umetajwa ukaraha ndani yake. Wa ikhtiyari al-Qadhi Badi'uddin annahu la yukrah, lakini Qadhi Badi'uddin akasema si karaha. Wa ikhtiyari al-Qadhi Jalaluddin anna sala ba'daha sunna yukrah wa illa falantaha wa illa fala. Akasema kuwa Jalaluddin akasema kuwa ikiwa kuna sala baada ya hapo itakuwa ni sunna, la si hivyo basi itakuwa ni karaha. Intaha, amemaliza kauli zake. Na kama alivyosema kuwa madhhabi ya Kihanafi ana kauli zaidi ya moja na anamili katika karaha, na kauli ya Malikia vile vile ipo kauli inayosema kuwa ni karaha, na tuliitaja jana na sababu ya Imam Malik aliyoisema, sawa eh? Kumhofia kuwa yule imamu asije akajiadhimisha akajiona yeye kama ni kiunganishi. Wa min aqwali al-Malikia, kauli za wanazuoni vile vile wa Maliki baada sala Ibn Arafa, wa ankara al-khilaf fi karahiyatihi, na akakataa yeye kusema kula al-khilaf fi karahiyati, kuna khilaf katika ukaraha wake. Wa fi jawab al-faqih al-allama Ibn Mahdi al-Abrini ma nasu wa nuqarriru awwal, na haya maneno haya tuliyasoma jana haya, sawa eh? Annahu lam yarid fil millati nahyun an ad-du'a dubura salah. Kwanza kwenye dini hakuna makatazo kuomba dua, iwe ni ya pamoja iwe ni ya mmoja moja baada ya sala, hakuna kitu hicho. Na hakuna makatazo ya dua ya pamoja kwa wakati wowote, hakuna makatazo hayo. Ala ma jarat bihi alada, kama tunavyoona liyaumin ijtimaa, watu wanakusanyika wanasoma kwa pamoja. Bal jaa targhibu fi ala aljumla, na hiyo ni kauli katika madhhabi ya Malik, na akasema kuwa ipo kauli ya madhhabi ya Malik inayofanya nini, inaunga mkono kuwa kilichokuweko kwenye athari iliyopokewa at-targhibu, kuwatia hamu watu wafanye sana. Fadhakara anna kathir fadhukira adillatun kathira au fadhakara adillatan kathira, akataja dalili nyingi. Thumma qala fatahassal ba'da dhalika kullu min almajmu', kinapatikana baada ya hapo anna amala al-a'imma mundhu al-azmina al-mutaqadima mustamirun fi masajid aljamaat wa huwa masajid aljawami' wa fi masajid alqabail wa masajid alarbad walrawabit ala aljahri biddu'a ba'da alfaragh min as-salawat ala alhay'ati almutaarafa al'an min tashriki alhadirin wa ta'min as-sami'in wa bast al-aydi wa maddiha 'inda as-su'al wa at-tadarru wal ibtihal an ghairi min ghairi munazi'a. Haya tuliyasema maneno haya jana kuwa hili ni jambo ambalo limepokewa na lina dalili za kutosha, na mkusanyiko unaonesha na kauli za wanazuoni na matendo yao katika misikiti tofauti inayofanyika na maeneo tofauti wanaokutana watu, na baada ya sala za faradhi kama hivi tunavyoona sasa hivi, kuwashirikisha waliokuweko, sawa eh? Mwingine wakaomba na wanaosikia taamini saamini, wakaitikia amin, wakainua mikono, wakainyosha mikono yao uzuri, wakamnyenyekea Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wake, sawa eh? Ikisha ndo akataja riwaya inayoonyesha imepatikana kutoka kwa Imam Malik ya kuonesha kuwa upo ukaraha ndani yake, na akataja sababu wakariya Malik wa jamaa ghairu min almalikiya lima yaqau fi nafsi al-imam an at-ta'adhum, kuwa imamu anaweza akajikweza akajiona yeye mtukufu. Sasa hiyo ndo sababu iliyowapelekea kufanya hivyo, sio kuwa asili ya mashruia kuwa haipo, ipo. Yani sio kusema kuwa wamekataa labda kwa sababu ni jambo halina dalili katika sheria. Wanajua dalili ipo, lakini walihofia kuwa huyu imamu asije akataadhama, akajikuza, akajiona yeye ni mbora. Wa fi Mawahib al-Jalil, na katika kitabu hicho kinachoitwa Mawahib al-Jalil, kharraja al-Hakim ala sharti Muslim, Imam al-Hakim ametaja hadithi ambayo iko katika sharti ya Muslim min tariq Habib bin Maslama al-Fahri radiyallahu ta'ala anhu, la yajtamiu, akataja ile hadithi iliyotajwa kule nyuma ambao wanazuoni wanaikoti hapo, na ni hadithi sahihi. La yajtamiu qaumun, inafanana riwaya zinatofautiana, hawatokusanyika watu pahali popote wakati wote, muslimuna Waislam, fayad'u ba'dhum wa yu'minu ba'dhum, akaomba mmoja wao wengine wakaitikia, illa stajaba Allahu ta'ala du'ahum, illa Allah ataitikia dua yao. Waqad ankara jamaat kaunu dua ba'daha ala hay'ati al-ma'huda min ta'min al-muadhdhin biwajhin khas. Sasa kulikuwa kuna shepu maalum, muadhini yeye ndo anaitikia, yeye ndo anafanya hivi. Sasa ile ndio walioikataa wanazuoni wakasema hii ni karaha, lakini kawaida watu wote kwa pamoja, basi jamhuri ya wanazuoni wamesema kuwa ni sahihi na mustahaba, bali imetiliwa raghba hasa, imeraghibishwa sana na ni sunna imethibiti kwenye Quran, kwenye hadithi za Mtume SAW sallam, kwenye matendo yake na maamrisho ya Mtume SAW sallam, kwenye hadithi tofauti za masahaba waliopokea wakiwemo Habib bin Maslama al-Fahri ambaye alikuwa ni mustajaba dawa. Wa fi al-fawakih ad-dawani khatima qad taqaddama fi babi sifati al-amal fi as-salah anna al-matlub bi athri as-salah المفروض الذكر، وأما الاشتغال بالدعاء زيادة على ذلك فقال ابنه بدعة لم يرد به عمل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن السلف الصالح. ثم قال ابن ناجي قلت، yani yuko aliyesema kuwa bwana hiyo ni bid'a, haijapokewa katika salafu saleh, lakini hayo maneno ya kujifurahisha si ya kweli. Sawa eh? Ndio anajibu Ibn Naji anasema qultu waqad istamarra al-amal ala jawazi indana bi Afriqiya, kujuzu huko kuko tumethibiti kwetu sisi. Wa kana ba'dhu man laqitu yusarri bi anna ad-du'a waradat al-hath alayhi min haythu al-jumla, wako waliotamka wazi wanazuoni kuwa dua kiujumla imehimizwa mno kwenye aya mbili kubwa tu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Zote zinahimiza dua, wala hazijataja wakati, na akazitaja qala ta'ala ud'uni astajib lakum li'annahu ibada falidha sara tabi'an fi'luhu bal al-ghalib ala man yansibu nafsahu lidhalika at-tawadu warriqa. Na hata hii hoja inayosemwa kuwa pengine mtu atajifakharisha, atajisikia hivi, atajisikia, anasema mara nyingi anayeomba huwa wakati mwingine ni wanazidi khushu na unyenyekevu, na mtu anatarajia kupata kheri kupitia mkusanyiko wa wale watu waliokuwa pale, wala sio kupitia yeye. Yani watu waliokuwa wacha Mungu wanasema tuombe dua pamoja. Inawezekana humu mna mtu walii, amini yake ikawa ndio sababu ya kukubaliwa dua yetu. Sio tumefahamiana eh? Naam. Min aqwali Shafi'iyya, tuache hapo tuende mbele. Min aqwali Shafi'iyya qala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' Wa amma ma atada an-nas au kathiru minhum min takhsis dua al-imam bi salatay as-subh wal 'asr, ikiwa unahusisha sala ya asubuhi na alasiri tu ukaacha nyingine, basi hiyo haina mashiko. Ama kiujumla jamala, hii riwaya ishakuja na tushaisoma huko nyuma, sawa eh? Wa in kanat mimma yutanaffal ba'da kadhur wal maghrib wal isha fayukhtara an yatanaffala fi manzili, wa hadha alladhi ashara ilayhi min at-takhsis la asla lahu bal as-sawab istihbab fi kulli salawat. Kiufupi inasuniwa kwenye sala zote. Wa yustahabbu an yuqbila ala an-nasi fayad'u, na imamu hasa hatakiwa aelekee kibla, anatakiwa ageuke waelekee watu, sawa eh? Ikisha ndo aombe dua na watu wafanye nini? Waitikie amin. Wa fi asna al-matalib قال في المهمات: وقيد الشافعي رضي الله عنه استحباب إكثار الذكر والدعاء قبل الصلاة بالمنفرد والمأموم، ونقله عنه في المجموع. Kuwa imetajwa humo Imamu Shafi'i yeye alifungamanisha radhiallahu anhu usunna wa kukithirisha nyuradi na dua baada ya sala kwa mtu aliyekuwa peke yake na kwa maamum, sawa eh? Na amepokea kutoka kwake kwenye kitabu au imepokewa kutoka kwake kwenye kitabu al-Majmu', lakin liqa'il an yaqula yustahabu al-imam an yakhtasira fihima bihadrati al-ma'mumin, lakini imamu anatakiwa afupishe kidogo. Fa idha nsarafu tawala wa hadha huwa al-haq, akitaka kurefusha baada hapo aendelee aombe. Kauli za wanazuoni wa Kihambali, wa fi Kashaf al-Qina' wa yad'u al-imamu, madhhabi ya Hanbali inasema wayad'u al-imamu ba'da fajr wa asr lihuduri al-malaika, imamu ataomba dua baada ya sala alfajiri na alasiri, kwa sababu kuna uthibitisho wa hadithi tofauti kwa malaika wanakuwepo, ay malaikati al-layli wan nahar, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Fihima fayu'minun, hao wataitikia amina ala dua, fayakun aqrab lilijaba, na itakuwa iko karibu sana katika kuitikwa. Wakadha yad'u ba'da ghairuhuma min as-salawat, na katika sala nyingine vile vile ataomba, lianna min awqati al-ijaba, kwa sababu hizo nyakati zote ni nyakati za kujibiwa dua. Adbara al-maktubat, baada ya sala za faradhi. Intaha, hiyo alif na hamza manake intaha, maneno yameisha. Wallahu a'lam. Anamalizia jawabu yao mashekhe hawa waliokusanyika wakaandika haya, wanasema kad takallama fi jawaz wa mashru'iyyati dua, wamezungumza wanazuoni, wal khulasa, ufupisho tu, wamezungumza wanazuoni usheria wa kuomba dua baada ya sala. Kathiru min a'immati alislam wa fuqahaya, wa qad dhahaba jamhur ahli alilm, jamhuri ya wanazuoni wamesema hivyo, mustadillina bima warada min sarihi alayat wa majmul hadithi nabawiyya, kwa dalili ya aya tofauti za wazi kabisa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila mashru'iyyati du'a aljama'i, kuonesha kuomba dua ya pamoja ni sunna, ni sheria kabisa, haina chembe ya doa. Dubura almaktubati, baada ya sala za faradhi. Wa huwa madhhab ash-Shafi'iyya wal Hanabila, wa huwa qaul fi madhhab al-Hanafiyya wal Malikiyya. Wa dua maqbul ala al-jumla, na dua inatarajiwa kuwa ni maqbul kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liqaulihi ta'ala, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wala yalzamu al-imam fi as-salat fi al-asl al-qiyam bihi, wa bitali la yatarattabu ala tarkihi shay, wallahu a'lam. Lakini hatuwezi tukamwambia imam lazima kama hujafanya utapata dhambi. Lililokuwa sunna linabakia kwenye sunna. Imamu akitokezewa na dharura ya ghafla akaamua kuwafanya nini, achupe kidogo, ana dharura bwana, aendelee bwana, na imetokewa na dharura, basi atakwenda, hakuna ubaya wote. Wallahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujua zaidi.